Mimi na wewe. Fungueni huyu, namna alivyokuwa khairu khalqi kullihim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mpaka kwa makafiri alikuwa na rahma yake kuwatongoza na kuwapatia dalili za kuingia katika Uislamu. Sisi ni faudha tu na kelele. Alipofunguliwa Thumama ibn Uthal akamwambia, ya Thumama, mbona mpaka sasa umechelewa, hujaingia katika Uislamu bwana? Harakisha bwana usilimu. Kwanza anaonyesha picha ya Uislamu Rasulullah, fungueni, mheshimuni ambaye kwamba anaheshimiwa huko kwao, mkarimuni ambaye ni mkarimu wa watu, huyu ni mtu wa heshima. Thumama alipolinganiwa kwenye Uislamu anamwambia, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha dam wa in tun'im tun'im ala shakirin wa in kunta turidu almal fas'al tu'ti minhu ma tasha. Ukiniua e Muhammad, we hakika umeua mtu ambaye kwenye damu yake imejaa, kwenye mikono yake imejaa damu za masahaba wako, kiburi. Na ukiniacha nitakushukuru bwana kukupatia thanks, na ikiwa unataka mali uliza, nitakupatia unayotaka. Mimi ni mfalme, umesahau bwana? Si umewambia sahaba zako niachilie, mimi mfalme bwana. Mtume SAW sallam anatuma sahaba zake, nendeni katika nyumba za mama zenu huko ambaye ni wake za kimtume, angalieni chakula, zabibu, maziwa, ngamia, fidini, mwekeni mahali pa heshima, tena si mfungwa huyo. Siku ya pili amwambia vile vile Thumama ibn Uthal, mbona usisilimu mpaka sasa? Thumama naye anatupa septic, harufu ya septic inatoka kwenye kinywa chake, anamwambia mtukufu wa daraja ya Rasulullah, ewe Muhammad, hakumwita ya Rasulullah, ewe Muhammad, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin, ukiua we ni uwe, hakika umeua mtu ambaye kwamba kwenye mikono yake imejaa damu ya sahaba zako, nimewachinja wengi sana, namba ya masahaba, na ukiniacha nitakushukuru, na ikiwa nataka mali itisha, nitakupa. Mimi na wewe hali yetu itakuwa namna gani? Tukiona tu noti ya mzee Jomo Kenyatta haijaingia kwenye mikono yetu, mate inatushuka kama mtoto wa miaka 2 ama miezi 2, mate inatushuka, hatujaipata ile hela, mate inatushuka kwa tamaa zetu. Je, kama tungeliambiwa kama Rasulullah, hali itakuwa namna gani? Mtume akamwambia, mrudisheni na mumpatie ikram na chakula na kila kitu. Siku ya tatu kuambiwa hivyo, akakejeli vya kukejeli, bali akaweza kumtonesha Rasulullah donda lile la kwamba nimekosa sahaba zangu, na huyu Thumama ibn Uthali yeye na jeshi lake ndilo waliloua. Awambia sahaba zake, mwacheni, idhhab fa anta ma'fun, nenda ya Thumama, nenda, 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 nenda. Kakejeliwa, kaonyeshwa vya kuonyeshwa, katumbuliwa donda lake, kafanywa vya kufanywa, bado jamaa anajiona na kiburi na yuko peke yake. Walimsoma Rasulullah na tabia Rasulullah iko tofauti na mimi na wewe. Baada ya kuachiliwa namna hivyo, wanakwenda mbele kidogo, wale wameshamwacha masahaba, sije Mayahudi wakamvamia. Mtume aliwaambia mwacheni mpaka nje ya Madina, mwamwache ende mwenyewe. Sasa alipewa na escort kwa tauni ya Madina mpaka nje ya Madina, unapewa na escort na mdomo wako ndio huo. Mimi naye nitakuonyesha bana, amesharusha jiwe katika gari yake, takuonyesha, utanijua mimi nani. Anta nutfa min manii yumna, wewe ni tone tena linalotoka kwa babako na babangu linalochupwa. Dini ya Uislamu ni dini ya tarbia. Ikiwa tumekosa sisi, wataiona namna gani? Hasatan sisi kwa sisi tunaishi kinamna gani? Yule bwana akaanza safari kivyake, aligeuza mnyama wake akarudi mpaka mbele ya Mtume. Masahaba anaona huyu amerudi tena, si akaja akaleta vyake. Anakuja Thumama ibn Uthali mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya Thumama, hapa nilikulingania siku tatu na ikawa nikejeli ukinitonesha kidonda changu cha uliowaua katika sahaba zangu. Akamwambia, lau kama ningelisilimu pale watu wangelisema nimesilimu kwa ajili ya uoga, lakini nimekuja kusilimu kwa sababu ya tabia zako, tabia zilizo bora za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabia zangu na zako zinawaridhisha wasiokuwa Waislamu? Ama sisi ni magomvi sisi kwa sisi? Tuangalie ukhuwatul Islam. Ukhuwatul Islam ukikuwa 100%, wallahi hakuna atakayetushinda. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.